Kwa jina naitwa Antonia Raphael, afisa wanyamapori mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini namwakilisha mkurugenzi wa idara ya wanyamapori katika warsha hii. Warsha hii ni tukio kubwa sana kama wizara, lakini tunashirikiana na wadau. Lengo hasa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa kusimamia faru nchini ambao ulianza 2019 umemalizika 2023, na leo hii tunafanya tathmini ya utekelezaji wake ili tuweze kuona wapi tumetekeleza, wapi tulikwama na nini tufanye katika kuandaa mpango mpya ambao utakuwa wa miaka 10 kuanzia 2024 hadi 2034. Wakati tunaanza kutekeleza huu mpango ambao umemalizika muda wake 2019, faru walikuwa 161 na 2023 faru wameongezeka hadi kufikia 253. Kwa hiyo utaona ni kazi kubwa serikali imefanya kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha faru ambao ni wanyama adimu na wako miongoni mwa wale wanyama wakubwa watano, na kulingana na umuhimu wake katika sekta ya utalii na hasa katika kuongeza pato la taifa, wizara imefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha hawa wanyama wamelindwa na wamekuwa salama na wamekuwa wakiongezeka, hata kuleta matokeo chanya katika sekta ya utalii. Katika kuandaa mpango mpya, maeneo yanayolengwa hasa ni matumizi ya teknolojia. Matumizi ya teknolojia yamekuwa yakisaidia sana katika kuhakikisha aina hii adimu ya wanyamapori wanakuwa salama, na wizara kwa kushirikiana na wadau wamewekeza zaidi katika kuhakikisha teknolojia inatumika katika kuhakikisha hawa wanyama adimu wanakuwa salama. Na tunajua matumizi ya teknolojia ni ya gharama kubwa, kwa hiyo serikali inatoa wito kwa wadau kushikamana na serikali katika kuhakikisha mnyama huyu adimu analindwa kwa gharama zote.
Naitwa Philbert Ngoti, ni mratibu wa faru kitaifa. Warsha ndio imeanza na ni warsha ambayo inahusika na kurejea mpango wa 4 wa uhifadhi na usimamizi wa faru wa mwaka 2019 mpaka 2023. Mpango ule umepita, ulikuwa na malengo mkakati 10. Kwa hiyo tunaporejea mpango huu ambao umeisha kwa ajili ya kupata toleo la 5 la mpango ujao, tutaangazia zaidi malengo mkakati 10 ambako ndani yake yana shabaha. Ndani yake shabaha kuna shughuli za kufanya, na kila shughuli itakuwa na viashiria vya jinsi gani tumetekeleza au jinsi gani tutatekeleza hizo shughuli ambazo tutazipanga. Kwa tutarejea yale malengo mkakati 10. Je, yanafaa kulingana na utekelezaji uliofanyika mwaka uliopita au hayafai? Tutabadilisha pale ambako tunaona inahitaji kubadilishwa. Utaona kwamba kuna malengo mkakati 10. Pale kuna lengo mkakati moja linahusu elimu na kujenga uelewa wa jamii na umma kwa ujumla. Kwa hiyo na nimesema utekelezaji wake pale utaona kuna shughuli ndani ya lengo mkakati hiyo ambayo zimetekelezwa. Na katika kila taasisi ya uhifadhi wa wanyamapori, zile ambazo zinahusika kabisa na utekelezaji wa huu mpango, zina kitengo mahususi kwa ajili ya kuelimisha wananchi na kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ya taasisi wananchi wamekuwa wakifikiwa kwa ajili ya kupata elimu ya uhifadhi na usimamizi wa faru. Umeona pale, hata mimi mwenyewe umeona picha, nimewafikia wanafunzi zaidi ya 50 wa International School ya Braeburn nikiwapa elimu na kujenga uelewa wao juu ya uhifadhi wa faru.
Mimi naitwa Noah Sitati, ni mtaalamu wa mambo ya species katika shirika la WWF. Tena nafanya kule Arusha, kuna program ama landscape ambayo inaitwa SOCNOT, Southern Kenya, Northern Tanzania program ni transboundary. Mimi ndio nasimamia upande wa Tanzania kwa sababu hiyo landscape ina faru wengi, zaidi ya 90% wako katika hiyo landscape. Ndio maana pia tunaweka nguvu nyingi kule. Leo tuko hapa katika kikao cha technical expert wa mambo ya faru ili tuweze kujadili ile action plan ya 2019-2024 ambayo imekamilika, tuone tumefanya kufikia katika kiwango gani. Ndio sababu tumeitana sisi kama wataalam kutoka mashirika mengi kwa chini ya Wizara ya Maliasili ili tuangalie kutoka nyuma tangu tuanze mwaka 2019 tumefikia katika kiwango gani na changamoto gani ambazo tumezipata ili tuweze kutatua sasa tukianza kutengeneza strategy nyingine ambayo itakuwa ya miaka 10. Kwanza kusema ya kwamba nafikiri tumepitisha kile kiwango ambayo tulikuwa tumeweka ya kwamba faru waweze kuwa kwa 5% na saa hizi wamekuwa kwa asilimia zaidi ya 10. So tayari hiyo kuonyesha kwamba faru wetu katika nchi yetu ya Tanzania wanaendelea kufanya vizuri. Tatizo ni kwamba bado tuko chini sana. Faru wetu bado ni wachache, na ukiangalia eneo ya faru katika Afrika, Tanzania ni nchi ambayo ina eneo kubwa sana. So bado tuna sehemu ambayo faru wanaweza ingia, na tayari kupitia kwa wenzetu mashirika mengine tunajaribu kuangalia namna ya kupeleka faru katika sehemu ambayo walitoweka. Kwa mfano sisi kama WWF pia tumeanza kufikiria namna tunaweza rudisha faru kule Arusha National Park. Tumeanza mchakato na TANAPA na tumefikia hatua nzuri sana. Six Rivers Africa naona wako kule Selous Nyerere, pia wanataka kupeleka faru kwa vile wale tumejaribu kuwatafuta lakini hawapatikani. Ni pori kubwa, sehemu kubwa sana, ni sio rahisi kuwapata wale ambao walikuwepo, lakini ile ni subspecies ambayo ni ya kipekee katika Tanzania ama katika East Africa. Hatuna subspecies ingine kama ile ambayo ya Selous. So wanajaribu kuangalia kama wanaweza kurudisha ili ile idadi ianze kuongezeka kama ilikuwa zamani.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la 20%. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.